Mimi ndo yule yule Mary Malisa wa muda wa kazi, bado niko maeneo ya Kivule CCM. Nimekutana na wazee wangu, ni mafundi maarufu sana Kivule CCM, mafundi wa viatu. Hapa niko na bwana
Mohamed Hemedi.
Abduli.
Hapa niko na bwana Muhammad na hapa niko na bwana Abduli. Kinachonishangaza zaidi ni kwamba ofisi moja watu wawili wanafanya kazi. Ninachotaka kuwauliza, inakuwaje kwaje mpaka wanafanya kazi katika ofisi moja? Ninaanza na bwana Muhammad.
Naam.
Inakuwaje ofisi moja mnafanya kazi wawili?
Hiyo changamoto ya kazi, tumeamua kufungua ofisi moja kusaidiana majukumu ya kazi, sababu hapa ndio tunapopatia riziki.
Nataka nijue ulianzaje kazi yako?
Kazi yangu nilianza kama masaa kidogo kidogo, mara nikaanza na kushona, nikaanza na kuuza viatu, mabegi.
Mzee wangu, na hii kazi yako ulianza ukiwa katika umri wa miaka mingapi?
Hii kazi yangu nilianza nikiwa na umri wa miaka 25.
Na hii kazi ulianzia hapa hapa Kivule CCM au ulikuwa ni sehemu nyingine?
Hii kazi nimeanzia kujifunza kwenye kiwanda cha viatu Italy Shoes Kigamboni.
Kigamboni. Na hapa Kivule una muda gani toka umeanza hii kazi?
Hapa Kivule toka nianze na muda wa miaka kama 3.
Hongera sana, ni miaka mingi sana. Nataka nirudi kwa bwana Abduli. Bwana Abduli, ninataka nijue ulianza kazi hii ukiwa katika umri wa miaka mingapi?
Naam. Kazi hii nimeianza na umri huu nilionao, kwa sababu kazi hii mimi nimefanya kuja tu kuikuta hapa kwa bla zangu, ikabidi na mimi niweze kujishikiza tu hapa, lakini 100% mimi sio fani yangu sana
Kwa umekuja kumsaidia bro, au sio?
hapa, kwa sababu unajua tena maisha yenyewe haya sio ya kuhangaika hangaika. Kama endapo kuna sehemu ambazo unaweza ukajishikiza, basi inabidi tu uje ofisini kama hivi kwa bro, kuja unatulia, nachangamsha mikono kidogo, napata changamoto za kupata 200 300, basi maisha yanaenda.
Kama mlivyomsikia bwana Abduli anakwambia amekuja kwa bro kuja kujifunza funza hizi kazi. Narudi tena kwa bwana Mohamed, nina swali lingine la kumuuliza. Bwana Mohamed, kuna changamoto unayoipitia katika muda wako wa kazi?
Naam. Changamoto ni kama hivi, tunafanyia ofisi zetu ziko barabarani, changamoto vumbi, mambo mengi ambayo tunapata hapa barabarani.
Aha. Vipi na kuhusu wateja wako? Wana changamoto yoyote?
Wateja, changamoto lazima iwepo. Mteja anaweza kumfanyia kazi yake, mara anakwambia kazi yangu haijakuwa vizuri au hela sina. Matatizo ni kama unaweza kushamfanyia anaondoka, hela nitakuletea kesho, lakini itabidi uvumilie kutokana ndio changamoto za kazi.
Na katika muda wako wa kazi ukiwa hapo ofisini kwako, labda alishakuja mteja akakuzingua, akakupa maneno machafu ya nini kwa sababu ya kazi yake kukuileta kwako?
Hayo malalamiko yanakuwepo, mara umenifanyia hivi, mara hivi, ni kitu ambacho cha kawaida kwenye kazi zote, lazima ziwe na changamoto.
Aha, asante. Na kitu kingine ambacho nataka kujua kutoka kwako, je, hii kazi uliipenda kutoka moyoni au ni umeifanya kwa sababu na ugumu wa maisha?
Hii kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni dereva wa daladala. Nimeendesha daladala zaidi ya miaka 8, nikaona ninachokipata sikielewi, nikaamua kujifungulia ofisi yangu mwenyewe kama hivyo, ninachopata kidogo naridhika nacho.
Na kipi ambacho kinakupendeza sana katika hii kazi yako?
Kinachonipendeza sana ni katika kwanza utendaji wangu wa kazi na wateja wangu, nashukuru kidogo wanakuja kwa kunielewa na kazi zangu ninazowafanyia.
Kama mlivyoweza kuwasikia wazee wangu katika ofisi yao, ulikuwa nami Mary wa kipindi cha muda wa kazi. Tukutane wakati mwingine ukiwa katika muda wako wa kazi. Bye bye.